Okay, let me zoom in on the motherfucking Michael Jackson of Africa, though.
Baada ya yote nimeona nikuchambulie tu utofauti wa namna ambavyo yale mengi ambayo tunatakiwa tuwafundishe wasanii wetu wa kibongobongo kuanzia kutengeneza kazi ambazo zitawahakikishia wao basi wanaenda mbali zaidi, wana make miles, lakini pia wanatengeneza kazi ambako ziko international.
Diamond Platinum in this motherfucker. Please be clear. All right? Danger for real now. Hey, yo, Hitmaker, what you talking about? Yeah, he wearing treasure. He ain't where he, he wearing treasure.
Kama jana ambavyo nilikuwa nimekuchambulia kwamba inatakiwa wasanii wetu watengeneze ngoma ambayo itakuwa ina hit dunia nzima na kuingia kwenye chart kubwa kubwa za media kubwa kama ilivyokuwa kwenye media mbalimbali, lakini pia kwenye chart kubwa kama Billboard chart na chart zingine kubwa ambazo ziko international, yani kwamba zinaangaliwa kimataifa, na hii itasaidia wasanii wetu kibongobongo kuendelea kujibebea tuzo nyingi sana, tofauti na hivyo ambavyo wao wamekariri maisha ya kwamba maybe kutoa kazi nyingi ndo kufanikiwa,
Yeah, nigga, talk that shit. No, you ain't even supposed to talk. The jewelry talk. Can you just let the jewelry talk again, please? Yeah, that's a language. That's a language y'all niggas gonna have to learn soon. You right. Talk your shit. Talk your shit. Talk that shit. Hey, yo, Swizzy. Do you need to talk either? Thank you. Excuse me. I don't even need to say this man name. Just know he a godfather.
I'm just here to help. I do
Yeah,
kuhit kwenye
my part. That's
yeah.
YouTube channel ndo
all.
He one of the sniper rifles on the low.
kufanikiwa, lakini no, kwa sababu utofauti uko hapa.
Just keep it quiet.
Tunataka tuchambue na tukueleze ni kwa namna gani ambavyo Burna Boy ameweza kufundisha kidogo wasanii wa kibongobongo namna ambavyo wanatakiwa wapambane ili basi waweze kufika level ambazo wao wasanii wa Nigeria, lakini Burna Boy pia Wizkid, wasanii wakubwa wakubwa ambao wanazidi kufanya vizuri wanafikia.
Yeah, we got more motherfucking Africa. Okay, let me zoom in on the motherfucking Michael Jackson of Africa, though. Diamond Platinum in this motherfucker. Please be clear. All right? Danger for real now. Hey, yo, Hitmaker, what you talking about?
Kwa mfano tukizungumza Diamond kuwa na kazi YouTube ama kazi zake za msingi ambazo zinamfanya yeye kuona kwamba yes, I can make it na kwenye industry nzima ya sanaa ya muziki, basi Diamond ana jumla ya video 604, video 604 ambazo ameweza kuzifanya na zinafanya vizuri, na tunajua kila ngoma anayotoa Diamond Platnumz is the hit song, yani ngoma ambayo inafuatiliwa kwa sababu anapendwa na ni msanii ambaye tayari alikuwa ameshatengeneza miles, ametengenezea jina, yuko kwenye sehemu ambayo inamfanya yeye basi azidi kutambulika na kutambulika, yani tuko tunazungumzia Wasafi.
Yeah, he wearing treasure. He ain't where he, he wearing treasure. Yeah, nigga, talk that shit. No, you ain't even supposed to talk. The jewelry talk. Can you just let the jewelry talk again, please? Yeah, that's a language. That's a language y'all niggas gonna have to learn soon. You right. Talk your shit. Talk your shit. Talk that shit. Hey, yo, Swizzy. Do you need to talk either? Thank you. Excuse me. I don't even need to say this man name. Just know he a godfather.
Sasa kiukweli YouTube
I'm just here to help.
Yeah,
I do my part.
ukijumlisha
yeah.
That's all.
viewers na video za Diamond ambazo video zake ni 604 na viewers wale ni zaidi ya bilioni 1, ambapo Burna Boy sasa yeye ana jumla ya video 92, yani hajafika hata robo ya video za Diamond Platnumz 604 katika YouTube channel yake, na ukijumlisha viewers na video zake zote Burna Boy ni 92 na viewers ambao anao ni milioni 900.
He one of the sniper rifles on the low. Just keep it quiet. Yeah, we got more motherfucking Africa. Okay, let me zoom in on the motherfucking Michael Jackson of Africa, though. Diamond Platinum in this motherfucker. Please be clear. All right? Danger for real now. Hey, yo, Hitmaker, what you talking about? Yeah, he wearing treasure. He ain't where he, he wearing treasure.
Unaona, huo ni utofauti wa kazi za Diamond pamoja na Burna Boy.
Yeah, nigga, talk that shit.
Watu wataweza kuzungumza sasa, mbona Diamond yupo kwenye industry kwa muda mrefu, mbona Diamond amefanya kazi nyingi zaidi ya Burna Boy?
No, you ain't even supposed to talk. The jewelry talk. Can you just let the jewelry talk again, please? Yeah, that's a language.
It's true, amefanya kazi nyingi, yuko kwenye industry long time.
That's a language y'all niggas gonna have to learn soon.
Ni kwa nini hajajibebea tuzo ya BET?
You right. Talk your shit. Talk your shit.
Ni kwa nini basi awe nominated kwenye tuzo kubwa kubwa kama za Grammy na nyingine nyingi?
Talk that shit. Hey, yo, Swizzy. Do you need to talk either?
It's because afanye ngoma international no way, yani kwamba anatakuwa hakikisha kabisa kwamba akitoa song inakuwa hit
Thank you. Excuse me. I don't even need to say this man name. Just know he a godfather.
I'm just here to help.
international,
I do
Yeah,
yani
my part. That's all.
yeah.
kwamba watu wengi wanaifuatilia internationally, lakini pia watu wengi wanajua kabisa kwamba yes, hii ngoma bana Diamond hapa anajua.
He one of the sniper rifles on the low. Just keep it quiet. Yeah, we got more motherfucking Africa.
For example, when we talk about Jeje, tutakuwa tunazungumza kuhusiana na Jeje, maybe Jeje ndio ilifuatiliwa, lakini yamkini baadhi ya watu walifuatilia dancing, walifuatilia labda namna ambavyo Diamond Platnumz anajua kunengua ndani ya video, lakini haijawa international kwamba haijapigwa kwenye chat kubwa kubwa, kwenye media kubwa kubwa, kwa hiyo haiwekwi kwenye record list yoyote, bali tu itabaki kwenye rekodi ya YouTube kwamba imekuwa trending namba fulani, namba fulani, namba fulani.
Okay, let me zoom in on the motherfucking Michael Jackson of Africa, though. Diamond Platinum in this motherfucker. Please be clear. All right? Danger for real now. Hey, yo, Hitmaker, what you talking about? Yeah, he wearing treasure. He ain't where he, he wearing treasure. Yeah, nigga, talk that shit. No, you ain't even supposed to talk. The jewelry talk. Can you just let the jewelry talk again, please?
Lakini kiukweli tunachohitaji ni ngoma ziweze kufanywa, ziingie kwenye chat kubwa na ziwe kwamba zinafuatiliwa zaidi, ili kwa baadaye basi wale ambao wanafuatiliwa katika hizi tuzo na wale ambao wanazikagua na kukagua namna ambavyo msanii amekuwa nominated anafaa kubeba hii tuzo, au anajua kabisa kwamba Diamond Platnumz ni fulani, ni fulani, ameingia kwenye chati hizi hizi, na
Yeah, that's a language. That's a language y'all niggas gonna have to learn soon. You right. Talk your shit. Talk your shit. Talk that shit. Hey, yo, Swizzy. Do you need to talk either? Thank you. Excuse me. I don't even need to say this man name. Just know he a godfather.
I'm just here to help. I
ukiangalia je, kwenye
Yeah,
do my part. That's
chati kubwa
yeah.
all.
ameingia. For example, Diamond Platnumz asingetakiwa kushinda hizi tuzo za BET kwa sababu hatukuwa na nafasi yoyote ya Diamond kuweza kushuhudia ameingia kwenye chart kubwa kama za Billboard chart ambazo yeye Burna Boy alishawahi kuingia mara kibao kabisa kwenye albamu yake, lakini pia ameshaingia na nyimbo zake nyingi zaidi ambazo ameweza kuzifanya.
He one of the sniper rifles on the low. Just keep it quiet. Yeah, we got more motherfucking Africa. Okay, let me zoom in on the motherfucking Michael Jackson of Africa, though. Diamond Platinum in this motherfucker. Please be clear. All right? Danger for real now.
Na huo ndio utofauti ambao mimi nimeona nikusogezee, nikujuze tu kwamba Diamond ana jumla ya video 604 YouTube, lakini viewers na video zake zote ukijumlisha za video 604 ni bilioni 1, ambapo yeye Burna Boy ana video 92 tu, yani hata hajafika robo, lakini ana viewers milioni 900, ambako bado tu milioni 100 ili aweze kukamilisha bilioni 1 ambayo Diamond sasa hivi anayo katika video zake zote 604.
Hey, yo, Hitmaker, what you talking about? Yeah, he wearing treasure. He ain't where he, he wearing treasure. Yeah, nigga, talk that shit. No, you ain't even supposed to talk. The jewelry talk. Can you just let the jewelry talk again, please? Yeah, that's a language.
Means Burna Boy akija kutengeneza video 604 atakuwa na viewers zaidi na zaidi na zaidi mara 10 hata ya Diamond Platnumz, kwa sababu hata hajafikisha video 100 lakini ana viewers jumla.
That's a language y'all niggas gonna have to learn soon. You right. Talk your shit. Talk your shit. Talk that shit. Hey, yo, Swizzy.
Milioni 900.
Do you need to talk either?
Hii ni hatari na hii inaonyesha kabisa kwamba zinafuatiliwa na watu wengi zaidi duniani.
Thank you. Excuse me.
Mimi ni Tatina wako Ania na nimekuchambulia uweze kuelewa kitu kuanzia ni kwa namna gani tumekosa tuzo, ni kwa namna gani ambavyo wasanii wa
I don't even need to say this man name. Just know he a godfather.
I'm just here to help.
Bongo wanatakiwa
Yeah,
I do my part.
kujitahidi ili
That's
yeah.
kuweza basi
all.
He one of the sniper rifles on the low.
kufata nyayo na mfumo mzima ambao anaufanya Burna Boy, lakini na wasanii wengine kutoka Nigeria.
Just keep it quiet.
Bye bye.